Unamwacha Chikola na Kasunda alafu unasema una uhaba. Ni maneno ya baadhi ya wachambuzi wa soka hapa Tanzania akiwemo David Pasco au Friji Bovu ambaye yeye ameshindwa kuelewa falsafa ambayo imetumika na kocha Morocco kwa kudai kwamba Tanzania imejaliwa vipaji vingi kama Offen Chikola, Paul Peter Kasunda, Selemani Bwenzi, Samson Mbangula, lakini hao wote hawajaitwa timu ya taifa. Unamchukua Hilika kisha bado huamini, unamweka benchi, nafasi yake si ingechukuliwa na Chikola? Kulikuwa na haja gani ya kuwaita akina Paul Peter na wengine niliwataja hapo juu? Sisemi kuwa wangekuwepo labda ndio tungemfunga Morocco, lakini hawa wachezaji wana uwezo mkubwa. Plani A yako ikifeli, ukiwapa hawa nafasi wangefanya zaidi ya hao ulionao. Nilizungumza kitambo sana kwenye kipindi cha michezo kuwa makocha wetu wanaita kikosi kwa kujuana na sio kiufundi na kutazama ubora wa wachezaji waliopo kwa wakati huo. Next time turuhusu sisi waandishi na mashabiki tukusaidie kuita wachezaji wazuri, maana inawezekana sisi tunawafahamu kuliko ninyi mliopo hapo. Aliweza kuzungumza David Pasco wakati akitolea maoni baada ya timu ya taifa ya Tanzania kuweza kuondoshwa kwenye michuano ya CHAN kwenye hatua ya robo fainali na timu ya Morocco, ambapo wengi wameweza kuisifia kwa hatua iliyofika, kwa kuwa katika mashindano ambayo imeweza kushiriki mara tatu haijawahi hata mara moja kufika hata hatua ya robo fainali, kwa kuwa imekuwa ikiishia makundi na mara zote ikiwa inaishia nafasi ya mwisho, lakini safari imefika mpaka robo fainali, huku wakitoa maoni yao kwa kudai kwamba wachezaji ambao waliitwa basi waliitwa sio kwa ufundi, waliitwa kwa kujuana, kwa kuwa huwezi ukawaita wachezaji alafu kamweka pembeni, alafu nafasi hiyo inakuwa haina mtu tena, kuna haja gani ya kumuita? Huku akiwa ameorodhesha wachezaji wengi sana ambao wana vipaji akiwemo Offen Chikola, Paul Peter Kasunda, Selemani Bwenzi, Samson Mbangula na wengine wengi ambao wana vipaji ambao wangeweza kumsaidia kuweza kufuzu.